Mataifa yote
Yes. Ndio Baba.
yanakufahamu
Yes.
kuwa wewe ni Bwana.
Oh, kando ya mto Robosha, hivyo ndivyo wanitazamavyo na kunijaza, kamwe huachi ninyauke Bwana. Oh, nakupenda, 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 mfalme wa wafalme. Oribose rikabashe, wewe, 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 wewe. Oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, nakupenda, nakupenda Bwana. Wewe mfalme wa wafalme, nakuadhimisha, nakupenda. Oh, usiache adui zangu wanicheke, huachi nipukutisha matunda kabla ya wakati wake. Oh, oh. Nakupenda, nakupenda Bwana, nakupenda, nakupenda. Oribose, mnyunyizi wangu. Oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, nakupenda mfalme wa wafalme, nakupenda. Alfa Omega ni wewe, Alfa Omega ni wewe. Wewe ni Mungu mkuu, wewe mnyunyizi wangu. Oh Bwana, oh Yesu, oh, oh.
Yes.
Nakupenda, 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 hey Yesu, nakupenda Bwana. Wajua kunipenda, ulinipenda kwanza Yesu. Mnyunyizi wangu ni wewe, mnyunyizi wangu ni wewe. Oh Yesu, oh Yesu, nakupenda peke yako Jehova, nakupenda,
Oh yes, Lord.
nakupenda Bwana. Oh Yesu, oh mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu peke yako. Hallelujah. Oh.
Yes, Lord.
Kama mti kando ya mto,
Yes. Yes, ndio Baba. Oh Jesus.
huachi nipukutike kabla ya majira yangu.
Oh Jesus. Yes, ndio Baba.
Mnyunyizi wa kweli, mnyunyizi wa kweli.
Oh yes. Oh, ndio mnyunyizi wa kweli.
Oh, nakupenda, nakupenda Bwana.
Nyunyiza, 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 nyunyiza Yesu. Nyunyiza.
Wakati wa ukame waniangalia, wakati wa ukame waniangalia.
Yes. Yes, wanyunyizie Yesu. Oh yes, nyunyiza mvua yako Yesu.
Wewe usiache Yesu, mimi ninyauke Bwana.
Oh yes, nyunyiza. Yes Lord. Oh Jesus.
Mnyunyizi wa kweli ni wewe, mnyunyizi wa kweli.
Ndio Baba. Yes, wanyeshe.
Oh, nakupenda, nakupenda, nakupenda,
Nyesha mvua yako. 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 Oh yes Lord. Nyesha mvua yako.
nakupenda.
Oh Funga macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasema asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya ukuu wako ulio mkuu kuliko falme zote, kuliko tawala, kuliko mamlaka. Tunakuinua peke yako Bwana. Tunanyenyekea mbele zako. Taji zetu, tunavua vyeo vyetu, tunaweka chini. Tunavua mali zetu, tunaweka chini. Tunakuinua peke yako Bwana. Ni wewe Mungu wa mahali hapa. You are the master. You are the master of this place, Father. Our darling Father. Peke yako, hakuna mwingine. Ni wewe peke yako. Ni wewe peke yako. Ni wewe peke yako. Tunanyenyekea mbele zako. Tunanyenyekea mbele zako. Tunanyenyekea mbele zako Yesu. Asante kwa ajili ya uwepo wako. Asante kwa ajili ya malaika zako. Asante kwa ajili ya mwanao Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambao wote wako mahali hapa na sisi. Oh Jesus. How sweet. How sweet you are, Father. How sweet you are. Oh Jesus. Thank you, Father. Asante kwa ajili ya kibali tena siku ya leo. Asante kwa ajili ya uwepo wako. Tunapoenda kuingia kwenye kipindi cha neno, naomba Roho wako Mtakatifu akafanye yeye mwenyewe. Kila mmoja ambaye umemleta mahali hapa asiondoke kama alivyokuja. Neno ambalo umekusudia siku ya leo likaingie ndani yao na kuwabadilisha na kuzaa matunda. Litoke na nguvu yako Roho Mtakatifu, likaingie ndani ya mioyo yao, likatengeneze kwa mamlaka ya jina la Yesu. Holy Spirit, take over me as I depart. Take over me. Take over me, Holy Spirit. Take over me. Take over me. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Amen. Tunaenda kuingia kwenye kipindi cha neno. Andaa notebook yako. Andaa Biblia yako. Andaa moyo wako na ufahamu wako. Usikubali hata neno moja likupite. Jitayarishe kupokea. Amen. Jana tulifundishwa somo la maarifa ya kimungu ambalo linaendelea na leo. Tukasema maarifa ya kimungu, kuwa na maarifa ya kimungu ni kuwa na uelewa na ufahamu na kutambua malengo au kusudi la Mungu juu ya kitu fulani kwa ajili ya kuleta matokeo yaliyo bora kwenye ufalme wa Mungu. Ukiwa na uelewa na ufahamu na kutambua mapenzi ya Mungu juu ya kile unachofanya, mapenzi ya Mungu kwenye ndoa yako, kujua malengo ya Mungu kwenye kazi yako, malengo ya Mungu kwenye biashara yako, malengo ya Mungu kwenye singleness season yako, malengo ya Mungu kwenye ndoa yako ni kitu gani? Ni nini? Mungu anataka nini kwenye hicho kitu? Kuwa na uelewa na ufahamu na kutambua, na uwe na ujuzi ili kuleta matokeo yaliyo bora kwenye ufalme wa Mungu. Tulisema maarifa unayapata kwa uzoefu au kwa elimu. Tukaenda mbele zaidi, tukaangalia maarifa juu ya mpangilio mzuri wa muda.
Kasema muda ni kitu muhimu sana kuliko hata pesa. Kwamba kila mmoja tangia anazaliwa ni kama amepewa saa mkononi ambayo inatembea. Nyingine imesetiwa mwisho miaka 40, mingine imesetiwa mwisho miaka 35, mingine imesetiwa mwisho miaka 50, mingine miaka 70, mingine miaka 100. Na ikifika hiyo miaka iliyosetiwa inaacha kutembea, ndio umekufa. Hayo majira yanaambatana na kusudi. Kila mmoja aliyekuja duniani amekuja kwa kusudi maalum. Mungu amemleta kwa sababu ya kusudi maalum. Amna ambaye amekuja kula, kunywa, afe. Huyo tunasema amekuja atakufa kwa hasara. Mungu aliangalia akaona kuna uhitaji sehemu fulani. Hilo tunaliita kusudi. Akaona nimlete nani kwa ajili ya lile kusudi? Aha, ninamleta Divine kwa ajili ya lile kusudi. Kwa maneno marahisi, kusudi huwa linaanza, mtu anafuata baadaye. Mungu aliona kuna uhitaji wa mtu wa aina fulani hapa duniani, akamuumba huyo mtu aje kwa ajili ya lile kusudi. Kutembea, kulifanya lile kusudi, ndio unatembea kwenye mapenzi ya Mungu. Sasa kufanya kusudi linaambatana na ule muda ambao umepewa, ile saa, yale majira, kwamba nenda, nenda, nenda. Ikifika dakika 5 fanya kitu fulani. Ikifika masaa 10 fanya kitu fulani. Ikifika siku ya 40 fanya kitu fulani. Majira yameambatana na kusudi. Nikamwambia wengi sana wameshaachwa na wakati kwa sababu wamechepuka. Badala ya kutembea kwenye barabara yao, wamechepuka, wameenda sehemu zingine. Wakaacha majira yanaenda, wao wameenda sehemu nyingine. Majira huwa hayasimami wakati umechepuka. Ule mshale unaendelea kutiki, unaendelea kutiki. Jana baba akafundisha akasema, kama wakati uliopita umegundua kwamba haujatembea kwenye mapenzi ya Mungu, inawezekana wakati umekutupa au unafanya kitu ambacho Mungu hajakuleta duniani kufanya, anasema usipoteze muda tena. Hiyo tunaita neema. Kwa wakati uliopo, wakati uliopita ulishapotea, uliupoteza. Yamkini umechepuka huko sehemu mbali sana. Anasema wakati uliopo usikubali tena kupitwa na muda, usikubali tena kupoteza muda, usikubali tena kutembea nje ya mapenzi ya Mungu. Geuka, rudi. Kama ulikuwa umechepuka, geuka, rudi, anza kukimbia. Kimbia na hakika utaikuta ile saa yako. Amen. Ikamate, anza kwenda nayo sawa sawa. Usikubali wakati ukuache wewe huko unaendelea na mambo mengine mpaka siku saa itasimama, wewe bado huko unachepuka huko sehemu zingine. Hapo unasema umekufa kwa hasara. Amen. Haleluya. Mpangilio mzuri wa muda. Nikawaambia nenda kapangilie vizuri muda wako. Usikubali kuamka bila kujua leo ninafanya nini. Tengeneza timetable yako vizuri, panga muda wako vizuri, weka yale yanayompendeza Mungu, kusoma Biblia, kuomba, weka kwenye timetable yako. Yale unayoona sio ya maana mbele za Mungu, yatoe. Kama ulikuwa unayafanya, yaondoe. Wakati ni wa muhimu sana na sio wa kupoteza, kwa sababu haurudi nyuma, unaenda mbele. Kuna watu wamebakiza masaa mpaka saa zisimame, na hakuna anayejijua. Kuna watu wamebakiza siku zinazohesabika mpaka ile saa yao ifike kikomo, na wako wanatembea wamechepuka. Kuna watu wamebakiza masaa 24. Inawezekana kesho wakati kama huu hawako tena. Sasa unakuwaje salama? Niliwaambia jana, amesema anakuja kama mwizi. Ina maana kama anakuja kama mwizi, wewe unatakiwa ujiandae.
Akija kama mwizi, wewe uko tayari. Una uhakika na kesho yako. Unajua unakoenda ni wapi. Uko salama ndani yake. Lakini usikae kama vile hujui kuna siku ya mwisho. Bado unaendelea kutenda dhambi, bado unaendelea kupoteza muda. Ukisikia habari za wokovu hutaki kuzisikia. Maisha yanayokuja umejiandaaje? Mpangilio mzuri wa muda. Maarifa juu ya mpangilio mzuri wa muda. Leo tunaenda kuangalia maarifa juu ya mpangilio mzuri wa pesa. Jana niliwacha na hii title. Najua katika siku ambazo watu wametamani sana kusikia neno zaidi ya kuombewa ni leo. Si ni kweli? Yaani wanatamani leo neno la leo. Sasa inatakiwa kila siku iwe hivyo. Tamani zaidi neno, kwa sababu neno ndio linalokuponya. Usitamani kuombewa zaidi ya neno. Neno kwanza, kuombewa baadaye. Wala usitamani muujiza ukamwacha anayetenda miujiza. Mtake anayetenda miujiza kwanza, muujiza baadaye. Amen. Maarifa juu ya mpangilio mzuri wa pesa. Maarifa juu ya mpangilio mzuri wa pesa. Pesa ni moja ya sehemu ya uhitaji. Uhitaji wa mwanadamu katika maisha yake ya kila siku. Pesa ni moja ya sehemu ya uhitaji kwa mwanadamu kwenye maisha yake ya kila siku. Na matamanio ya karibu kila mtu. Tamanio karibu la kila mtu duniani ni kuwa na uhuru wa fedha. Awe na uhuru wa fedha. Kwamba awe na fedha, awe na pesa, aweze kulipa mahitaji yake yote na nyingine ibaki. Hilo ndio tamanio la kila mtu. Awe na financial freedom, uhuru wa kifedha. Kwamba wawe na fedha za kutosha kukava mahitaji yao yote, kulipa bili zao zote, alafu wabakiwe na extra ya kusave. Hivyo ndivyo kila mtu anavyotamani. Sasa uhuru wa kifedha hauletwi na wingi wa pesa. Kila mmoja nisikilize kwa makini sana. Kuwa financially free hauletwi na wingi wa pesa ulizokuwa nazo. Mpangilio mzuri wa pesa ndio unaokupa uhuru wa fedha, sio wingi wa pesa. Kwa sababu kuna watu wako kwenye hizo level wanafikiri wakiongezewa pesa zaidi ndipo watakapopata uhuru wa fedha. Lakini uhuru wa fedha unaletwa na mpangilio mzuri wa pesa, sio wingi wa pesa. Kwa hiyo ukiwa unawaza labda nikiwa na pesa zaidi, kama hauna maarifa juu ya mpangilio mzuri wa pesa, bado utakuwa hauna uhuru wa fedha, kwa sababu hauna mpangilio. Hata tukikuongezea ile wishes yako unayoitaka, tukuongezea hata milioni 3, labda that is your wish. Natoa mfano, mahitaji yanatofautiana. Kuna anayetamani saizi aongezewe 300,000, kuna anayetamani 50,000 tu, kuna anayetamani milioni 3, kuna anayetamani milioni 10.
Hata tukikuongezea hizo unazozitaka, kama hauna maarifa juu ya mpangilio mzuri wa fedha, bado wewe hautakuwa huru kifedha. Na mara nyingi ukiongezewa mahitaji yanaongezeka. Hata vitu unavyonunua, quality ya vitu unavyonunua inapanda. Kama ulikuwa unaenda kununua nguo Kariakoo, tukikuongezea pesa utahama Kariakoo uende wapi? Wanaendaga wapi tena huko Anastasia? Aya, ametaja jina, mimi sitaki kulitaja. Kwa sababu gani? Hauna mpangilio mzuri wa pesa. Utajikuta wewe bado ni muhitaji. Kuna watu mmeshaongezewa mishahara mara ngapi, lakini bado you are still demanding for more. Umeongezewa mshahara mwaka uliopita, saa hizi bado unataka tena uongezewe. Kwa sababu gani? Hauna mpangilio mzuri wa fedha. Haijalishi mshahara ni mdogo kiasi gani. Uhuru wa kifedha unatokana na maarifa ya mpangilio mzuri wa fedha. Kama hauwezi kupangilia hicho kidogo ulichokuwa nacho, basi hata kwa kikubwa utaweza. Bado utabakia yule yule ambaye unalilia uhuru wa kifedha. Hata tukikupa milioni 10, bado utabaki yule yule bila maarifa mazuri, maarifa ya mpangilio mzuri wa fedha. Sasa Mungu anataka kile kidogo unachopata, anzia hapo kwanza, kipangilie vizuri. Kuwa na maarifa juu ya mpangilio mzuri wa pesa. Luka 16:10. Luka 16:10 inasema, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa. Kwa hiyo sehemu ya kuanzia ni hapo ulipo. Amen. Haleluya. Sitaki nimwache hata mmoja. Sasa utumikaji mzuri au mbaya wa pesa ni kwa sababu ya kuwa au kutokuwa na maarifa juu ya mpangilio mzuri wa pesa. Matumizi mabaya ya pesa au mazuri yanatokana na kuwa au kutokuwa na maarifa juu ya mpangilio mzuri wa pesa. Maarifa haya yanatoka ndani ya neno la Mungu. Jana niliwaambia maarifa ya kimungu yako kwenye neno lake. Jana niliwapa definition ya maarifa ni uelewa na ufahamu na kutambua kusudi la Mungu juu ya mpango wake, kutambua mpango wa Mungu juu ya kile kitu alichokupa ni nini. Unajuaje huo mpango wa Mungu? Unapata kwenye neno lake ili upate matokeo yaliyo bora kwenye ufalme wa Mungu. Sasa utumiaji mbaya wa pesa au mzuri ni kwa sababu ya kuwa au kutokuwa na maarifa juu ya mpangilio mzuri wa pesa. Sio mpango wa Mungu. Jana niliwaambia sio mpango wa Mungu uwe maskini. Na pia jana niliwaambia alisema anatuwazia yaliyo mema. Hajatuleta hapa duniani kwa ajili ya kutuwazia yaliyo mabaya. Mpango wake juu ya sisi kwa duniani ni mzuri kabisa. Mzuri kabisa. Ila kwa sababu ya kukosa maarifa ambayo yako kwenye neno lake, ndio hapo unakuja sasa kulalamika mambo hayaendi, unaanza kumlalamikia tena Mungu mpaka unaona kwamba alikuwa na makusudi gani. Mpango wake juu yetu ni mzuri.
Anatuwazia yaliyo mema. Kila mmoja anamwazia yaliyo mema. Sasa haya maarifa tunayatoa kwenye neno lake, kwenye Biblia. Amen. Wakorinto wa pili 8:9. Wakorinto wa pili 8:9 inasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Mpango wa Mungu juu ya kila mmoja sio uwe maskini. Sasa watu wengi, anasema watu wengi kwa sababu ya uvivu wa kusoma neno wanakosa maarifa juu ya mpangilio mzuri wa pesa. Kwa sababu ya uvivu wa kusoma neno. Jana niliwaambia kitu ambacho adui hapendi ni kukuona unasoma neno. Ndio maana wengine anashika Biblia anapata na usingizi hapo hapo. Ukimpa novo usingizi unaisha, anasoma mpaka anamaliza. Lakini ukimpa Biblia ni kwamba hapo ni adui anapambana, kwa sababu hataki upate maarifa. Maarifa yote ya kimungu yanapatikana kwenye neno lake. Sasa watu wengi wanapopata neema ya kuwa na pesa kwa njia nzuri ya kimungu, pale wanapozidiwa na pesa wanamsahau Mungu. Kwa sababu gani? Wamekosa maarifa. Ungesoma Biblia yako ukapata maarifa, ungejua kwamba Mungu ndiye mlinzi wa pesa zako. Yeye ndiye anayekufundisha upate utajiri. Yeye ndiye anayekufundisha upate faida. Ukimwacha yeye, umepotea. Hayo ni maarifa ambayo kila mtu anatakiwa kuwa nayo. Huyu anasema, dada Colle nisaidie. Mume wangu anapitia kipindi kigumu sana kazini. Yaani ni vikwazo juu ya vikwazo. Biashara tumefunga, tuna madeni. Watu wanatusema maneno yanayotuumiza sana. Nina mzigo wa kuomba sana, ila nikipiga goti najikuta nalia tu, siwezi kusema neno hata moja. Nifanyeje? Huyu ilikuwa mwaka jana alipotuma ujumbe. Nikampa maombi aanze. Nilimuuliza kwanza, mahusiano yako na Mungu yakoje? Kitu cha kwanza, mahusiano yako na Mungu yakoje? Kabla hujaja na tatizo lolote, jiulize kwanza, wewe na Mungu mkoje? Akaanza maombi ya prayer marathon 1. Kaomba, sikumsikia tena. Amerudi tena baada ya mwaka mmoja, almost a year. Shalom dada Colle. Namshukuru Mungu sana. Mimi ni kataja jina lake. Nilifanya prayer marathon 1 na 2 na pia nahudhuria sana semina za Anointed Room. Mtumishi, nimerudi nyuma kwa Mungu wangu anayenipenda sana. Mahusiano yangu na Baba yalikuwa mazuri mno mno. Bwana Yesu alijidhihirisha kwangu kwa namna ya kipekee. Amenivusha pakubwa sana. Amenitendea sana. Baada ya prayer marathon 1, mwishoni niliomba uniombee nipate biashara yangu, na Baba alinipa. Na kibali akanipa, nikafanikiwa sana. Lakini kati kati ya mafanikio nikamwacha. You see? Kati kati ya mafanikio nikamwacha.
Nikawa sisomi tena Biblia kama mwanzo, sisali sana tena, hata wakati mwingine sisali hata wiki. Naamka nalala, nashinda mchana kutwa, sijaongea na Mungu wangu. Mambo yamebadilika. Baba amenikasirikia, biashara imestack, madeni kila kona, kila kitu changu hakifanikiwi, hata ua nikiotesha alikui, hata vitu vya kawaida tunavyofuatilia havifanikiwi, ila sijui nianzie wapi. Ule uwepo haupo tena. Nakaa kabisa nasali, ila naanza kuwaza vitu vingine, naairisha, au nachukua simu naingia Instagram na peruzi umbea, naairisha kusali. Ndani yangu kuna vita kubwa sana, naomba unisaidie. You see, hapa ni fundisho kubwa sana. Ili uendelee kufanikiwa, usiondoke kwenye uwepo wa Mungu. Kama unasoma neno lako utajua kila kitu kinatoka kwa Mungu. Ndio maana anataka usome neno upate maarifa. Kama ulimwona akitenda, kwa nini unamwacha? Amemwacha akaondoka. Hapo kwa lugha rahisi ni kwamba I can do it on my own. Ulijiona kama umeshindwa kufanya, Mungu ameingilia kati, amekusaidia, madeni yakaisha, biashara ikakua, akakupa na kibali, ukaanza kuwa na maisha mazuri. Kati kati ya mafanikio, pride ikaja, majivuno yakainuka, naweza mwenyewe, I can do it on my own. Ukaamua kumwacha Mungu. Nini kimetokea? Mwenyewe anasema si ufeel tena uwepo wake. Neno nimeacha kusoma. Madeni, imagine madeni ambayo Mungu alikuwa amemlipia yameanza upya. Biashara haiendi. Kwa sababu gani? Umemwacha aliyekusaidia. Haleluya. Amen. Haleluya. Mwingine anasema mimi naitwa, kataja jina lake. Anasema pamoja na kujikuta ni mbaba katika vijana, tena wasichana wengi walikuwa kwenye mahubiri. Natumaini nilikuwa mzee zaidi katika hiyo jumuiya. Nilijua prayer marathon, okay, ameelezea. Nilikuja pale Kawe, nilishiriki katika somo la utii mwezi wa Januari. Nilifanya marathon siku 30 na nilipomaliza baada ya wiki moja nilijikuta sijawahi tena kumeza kidonge cha kuzuia sukari. Ilikuwa inaninyanyasa. Nilichoagizwa kila siku na dokta hadi leo, sukari imetoweka na enjoy chai ya sukari. Pia nilipata kazi niliyokuwa nikiisaka mwaka mzima. Hapa ndo nataka upate point. Nimeshindwa kuja kuendelea na awamu iliyofuata kutokana na kutokuwa na nafasi tena kutokana na hiyo kazi. Hichi ndio kitu ambacho baba hapendi. Tangu nilianza sijawahi kupumzika, nafanya 24/7. Haya, ameendelea na mambo mengine. Point yangu nilikuwa nataka uipate ni hii. Umemwomba Mungu, amekupa kazi. Baada ya kupata kazi unamuacha. Unasema kazi yangu inanibana. Hivyo haulali. Wakati unafanya kazi huwa haulali. Kwa nini usisacrifice muda wako wa kulala kwa ajili ya Mungu? Kwa nini muda wako wa kulala umeuweka kwenye timetable? Jana niliwaambia pangilia muda wako vizuri, hakikisha muda wako haukosi mazungumzo kati yako na Mungu, usimuache. Na ndio maana wengine wao hawajibii maombi kwa sababu Mungu anaona mioyo yao. Huyu nikimpa kazi ndio basi tena. Ananitafuta saa hizi kwa sababu anataka kazi. Ananitafuta saa hizi kwa sababu anataka kuponywa. Nikimponya tu ndio basi tena. Bora aendelee kuumwa, aniendelee kunitafuta. Moyoni mwako nawaza nini? Mungu hataki umwache hata ukiwa na pesa kiasi gani. Amen. Sasa anasema mawazo yanayochukua sehemu kubwa kwenye maisha ya mwanadamu ni kuhusu pesa. Mawazo yanayochukua sehemu kubwa sana kwenye maisha ya binadamu Ni kuhusu pesa. Na pesa ndio inayoleta shida kwenye ulimwengu. Ndio inayoleta shida kwenye ulimwengu. Kwa sababu hakuna jambo ambalo linahusisha pesa lisiwe na changamoto. Lisiwe na changamoto. Nguvu ya pesa imechukua nafasi kwenye dunia kiasi kwamba mtu asipokuwa na pesa hana amani kabisa. Mtu asipokuwa na pesa amani inatoweka ndani yake. Baba anasema hakuna kitu unachoweza kufanya kama una amani. Kitu cha kwanza anachoangalia ndani yako ni amani. Kama amani yako imetoweka, basi vingine vyote hutaweza kufanya. Amani ndio kila kitu. Ndio maana huwa anazungumzia kuhusu amani mara kwa mara. Kuwa na amani ni nafsi yako inakuwa huru. Nafsi yako kuwa huru, hamna kitu kinakupa mawazo, kinakupelekesha. Sasa pesa, mtu akiwa hana pesa hana amani tena. Kila kitu kinasimama. Na anaweza akajikuta anafanya mambo ya ajabu ili apate pesa. Sasa vitu vingine haviwezi kwenda ipasavyo kama una amani. Ndio maana kila saa tafuta kuwa na amani ndani yako. Haijalishi mazingira. Nilifundisha somo la amani ya Kristo, nikawaambia kuwa na amani ni kuwa na uhuru ndani ya nafsi yako bila kujali mazingira. Haijalishi una pesa au hauna, haijalishi umelala na njaa, umekula, unaumwa. Kuwa na amani hakuzongwi na mazingira. Kwa nini? Kwa sababu amani ndio inayokusaidia kufanya mambo mengine na Mungu kukaa ndani yako. Kwa sababu kukosa amani ni kama hauna utulivu, moyo wako una mahangaiko. Na moyo wenye mahangaiko, Roho Mtakatifu atakukaa ni shida, kwa sababu haumwamini Mungu wako. Kama una mahangaiko, inamaanisha haumwamini hata Mungu wako kwamba lile unalopitia anaweza akalimaliza. Huo ndio moyo wenye mahangaiko. Sasa nimetangulia kusema kwamba mpango wa Mungu na mawazo yake kwetu ni mema. Alikuleta duniani sio uteseke. Mpango wake ulikuwa mwema sana. Alikuleta duniani sio uhangaike. Mpango wake ulikuwa ni mwema sana. Sasa unapokuwa na mpangilio mzuri wa pesa pamoja na maarifa yake, yani unapokuwa na maarifa juu ya mpangilio mzuri wa pesa bila kujali uwingi wa pesa au idadi ya pesa uliyokuwa nayo, haiwezi kukosesha amani. Hauwezi kukosa amani ya wewe kufanya mambo mengine kwa sababu una mpangilio mzuri wa pesa. Iwepo isiwepo, wewe una amani kwa sababu unayo maarifa. Unayo maarifa ya kimungu ndani yako. Sasa ulimwengu wa sasa, watu wengi wanaharibika. Wanaona dhambi ni jambo la kawaida. Wamemwacha Mungu. Tena wengine wanaamua kutafuta miungu mingine kwa sababu ya pesa. Wengine wanaamua kuisujudia miungu mingine kwa sababu ya pesa. Wengine wako tayari kuua watu kwa sababu ya pesa. Wengine wako tayari kuua mama zao, watoto wao kwa sababu ya pesa. Ameambiwa kule na mganga, kutaka kuwa tajiri, mlete mama yako. Anaenda anamleta, anamtoa kafara kwa sababu ya pesa. Yaani mtu yuko tayari kumuua na mwingine kwa sababu ya pesa. Kule makazini kuna mtu anatamani nafasi ya yule bosi. Anachofanya anaamua kumuua kwa njia za kishirikina. Kwa nini? Anataka cheo. Kwa nini? Kwa sababu ya pesa. Kwa hiyo ulimwengu umechanganyika changanyika, watu hawana tena maarifa. Maarifa ya Mungu wanastiki kwenye maarifa ya shetani. Jana niliwaambia kuna maarifa ya shetani, na mpango wa shetani kwenye maarifa yake ni ili upate matokeo bora mbele zake, sio mbele za Mungu. Yeye anataka wafuasi. Kwa hiyo kile unachofanya kama umetumia maarifa ya shetani, inamaanisha utatoa maarifa matokeo bora mbele ya shetani. Sasa kwa sababu ya tamaa ya pesa, kwa sababu ya tamaa ya pesa ambayo watu wanayo, wanajikuta na misingi yao, misingi ya maisha yao Inaharibika. Kila kitu kinaharibika, kwa sababu uwe na uhakika hiyo pesa unayoipata kwa kutumia maarifa ya shetani haitadumu. Kuna sehemu utafika utastuck. Kuna sehemu utafika itapotea, kwa sababu mpango wa shetani sio mzuri. Anaweza akakufurahisha saizi ukawa tajiri, lakini anayo mawazo mbele yako ambayo ni mabaya. Matokeo bora kwake, matokeo bora kwake ni kuharibu, kukuua wewe na kukuangamiza. Hayo ndio matokeo bora kwake. Anaweza kukudanganya, si mwezi wa kwanza umeshatoa kafara, mambo yakawa yanaenda, baadaye kila kitu kinashuka, unaishia na kufa, kwa sababu hata Mungu ulishafarakana naye kwa kwenda kwa shetani. Sasa wengi sana misingi ya maisha yao haina Mungu. Wengi sana misingi ya maisha yao haina Mungu. Na kwa sababu haina Mungu, imetengenezwa au kujengwa pasipokuwa na maarifa ya kimungu. Msingi wa maisha yako jinsi ulivyo hauna Mungu. Kwa hiyo maarifa, hautumii maarifa ya kimungu. Sasa kwa sababu hiyo maisha ya wengi sana hayako katika njia inayopasa kuwa vile Mungu alivyokukusudia. Nimesema mawazo ya Mungu juu yako ni mema. Sasa ule mpango wa Mungu juu yako haui kwa sababu ya misingi mibaya. Hautembei tena kwenye maarifa ya Mungu, unaongozwa kwenye hisia zako au maarifa ya kishetani. Mathayo 12:30. Mathayo 12:30 inasema, Mathayo 12:30. Mathayo 12:30 inasema, mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya. Wewe kama unajijua njia zako za kupata pesa, Yesu hayuko huko ndani. Hata kama unazikusanya, jua unazitapanya, kwa sababu asiyekusanya na Yesu anatapanya, zitaisha kama upepo, kwa sababu msingi uliokuwa nao sio wa Mungu, sio wa Yesu. Hautumii maarifa ya kimungu. Amen. Hasa kwa watu ambao misingi yao haijajengwa kwa Mungu, ndio hao wanaoingia kwenye haya matatizo. Sio rahisi kupata maarifa, sio rahisi kupata uelewa, sio rahisi kutambua mipango ya Mungu juu ya maisha yao, kwa sababu wanaongozwa na hisia zao, wengine wanaongozwa na maarifa ya shetani. Sasa maisha unaweza kuona unaishi tu, unaweza kuona labda naenda kazini nalipwa mshahara fulani, maisha yanaenda, lakini hauwezi kujua. Maisha unaweza kuona yanaenda sawa tu kwa wakati huo, kwa vile unavyoona wewe, ila kuna hatua kwenye safari yako ya maisha utapoteza mwelekeo. Utapoteza mwelekeo. Hii ni kwa sababu ya msingi unaobeba maisha yako. Sijui umejenga nyumba yako wapi. Umejenga juu ya mwamba au umejenga juu ya mchanga? Uko kwenye msingi upi? Maisha yako yamejengwa kwenye msingi upi? Umesha kusikia watu ambao huwaga wanapata hela wanakuwa matajiri sana. Siku ukimwona unaambiwa huyu alikuwa ni tajiri kweli. Lakini ukimwangalia huwezi amini jinsi unavyomuona. Huyo hakujenga na Yesu, ametapanya. Hakuwa na maarifa ya kimungu, hakuwa na maarifa juu ya mpangilio mzuri wa pesa. Kumbukumbu la Torati 8:18. Kumbukumbu la Torati 8:18 inasema, basi utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Haleluya. Kwa hiyo utajiri unatoka kwa Mungu mwenyewe.
Luka 6:46. Luka 6:46 inasema, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Huyu Yesu anauliza. Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitamwonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto uliishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa sababu imejengwa vizuri. 49. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi, mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Sasa kama hujajenga nyumba yako, kama msingi wa maisha yako umejengwa nje na Yesu, jua tu kwamba upepo ukija, gharika ikija, utaisomba hiyo nyumba. Tena amesema maangamizi yake nyumba ile yatakuwa makubwa zaidi, yakawa makubwa zaidi. Sasa umejenga nyumba yako wapi? Msingi wa maisha yako umejengwa wapi? Sasa wengi ambao misingi yao ina Mungu, yani wana Yesu ndani yao, waliookoka, waliopata neema ya wokovu, lakini bado hawana mpangilio mzuri wa pesa. Kuna wale ambao wameshaokoka, wamemkiri Yesu, lakini bado wanahangaika kwenye pesa, kwenye uchumi. Baba anasema hawana mpangilio mzuri wa pesa. Wengi wao ni kwa sababu pamoja na kuwa na Yesu hawataki awaongoze katika maisha yao ya wokovu. Haya ni maneno yake mwenyewe. Wengi wao ni kwa sababu, wale walokole wanaolalamika habari za uchumi, kwa sababu pamoja na kuwa na Yesu hawataki awaongoze katika maisha yao ya wokovu. Yaani vile tu wanavyompokea wanaona inatosha. Kumpokea na kumkiri Yesu peke yake haitoshi. Unahitaji kuwa na maarifa, unahitaji kumwachia Yesu aendeshe hilo gari. Unahitaji kupata maarifa ya kimungu ili uweze kuenenda kwenye haya maisha. Isaya 48:17. Isaya 48:17 inasema, Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israel asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Sasa wengi sana wameokoka, lakini hawaruhusu Yesu aongoze maisha yao. Wanakosa maarifa juu ya mpangilio mzuri wa pesa, inakuwa ngumu kwao kuenenda katika kusudi au mapenzi ya Mungu, kwa sababu wanatumia akili zao. Bado hawajamkubali Yesu, bado hawajamwachia Yesu usukani. Wamemkiri Yesu. Anasema kumkiri peke yake haitoshi. Wakati nawafundisha somo la wokovu, kuna point kule mwisho, unaendaje kwenye wokovu? Endelea kukua. Kumkiri tu Yesu peke yake haitoshi, mtake zaidi, soma neno lake kila siku, omba, taka mahusiano bora zaidi, mkabidhi Yesu usukani aendeshe maisha yako. Sasa wengi sana kuokoka tu haitoshi, kumkiri Yesu pale madhabahuni haitoshi, unatakiwa kuwa na maarifa zaidi ya kimungu. Amen. Kwa sababu mpango wake juu yako ni mwema. Mpango wake juu yako ni mwema. Na sababu nyingine ni ufahamu. Kukosa ufahamu juu ya maarifa ya mpangilio mzuri wa pesa katika kutekeleza kusudi la Mungu au mapenzi ya Mungu. Hii imekuwa changamoto sana kwa watu wengi. Pesa Inapatikana, ila kwa sababu ya kukosa maarifa na mpangilio mzuri wa pesa, wengine wanapoteza nafasi ya pesa kabla hata ya kupangilia. Kuna watu wanapokea hela alafu unashangaa anasema sijui imeishaje. Ni kwa sababu hauna mpangilio mzuri, hauna maarifa juu ya mpangilio mzuri wa pesa. Sasa hao wanataliwa na pesa, hawataki Roho Mtakatifu awaongoze. Alichosema Baba ni kwamba unatakiwa Roho Mtakatifu akuongoze. Hapo wakati unaenda kwenye maarifa juu ya mpangilio mzuri wa pesa ambayo unayapata kwenye neno lake, hakikisha una Roho Mtakatifu anayekuongoza. Usiende kwa akili zako, wala usikubali pesa ikutawale. Usikubali pesa ikutawale. Mkabidhi Roho Mtakatifu kila kitu, vyanzo vyako vyote vya mapato. Kama unajua ni biashara, kazi, vyote vikabidhi kwa Roho Mtakatifu. Mwambie mimi peke yangu siwezi, chukua mwenyewe ndio uniongoze. Kila kitu, kila siku ombea vyanzo vyako vya mapato. Kila njia unayotumia kupata pesa, ombea. Usianze kukalkuleti mwenyewe kwa akili zako, mkabidhi Roho Mtakatifu. Sasa maarifa juu ya upangiliaji mzuri wa pesa ni muhimu kwa kila mmoja. Kila mmoja anahitaji maarifa juu ya mpangilio mzuri wa pesa. Kila mmoja. Lakini anasema katika yote, wakati una apply haya maarifa, hakikisha una utulivu, hakikisha una usikivu pale Roho wa Mungu anaposema na wewe. Umepanga sasa leo unaenda kununua fridge, Roho Mtakatifu anakuambia acha. Unatakiwa uwe msikivu. Usianze jamani, huku daa joto limezidi, kila siku nanunua maji. Hizo sasa ni calculations zako mwenyewe. Ndio maana amesisitiza usikivu. Unapomkabidhi Roho Mtakatifu vyanzo vyako vya pesa na matumizi, akikwambia usinunue, na hii kukwambia huwa kila siku nawaambia usisubiri sauti na kuambia Messi usiende kununua fridge. Unapanga kwenda kununua friji, ghafla unakosa amani. Acha. Huyo ni Roho Mtakatifu, acha. Wala usilazimishe, acha. Na utaona ukiacha tu amani inarudi, kwa sababu umetii. Sikiliza, msikilize Roho Mtakatifu. Ndio maana hapa anasema hakikisha una utulivu na usikivu pale Roho wa Mungu anaposema na wewe au anapokufundisha juu ya upangiliaji mzuri wa pesa. Usimpe sababu zako za kidunia dunia. Jamani, saizi nakosa muda, nataka kununua washing machine. Roho Mtakatifu anakuambia usinunue, unatoa sababu zako. Sasa nitakuwa nafua nguo saa ngapi? Anataka uwe msikivu. Haijalishi ni kitu gani hicho unachopitia, una uhitaji kiasi gani juu ya kile kitu, anataka umsikilize. Na pia anataka unyenyekevu, amani, upendo viwe ndani yako kila wakati. Ukipata pesa hata kama ni nyingi kiasi gani, kwamba umeshakuwa bilionea au milionea, hakikisha unyenyekevu uko ndani yako, hakikisha utulivu uko ndani yako, hakikisha upendo uko ndani yako. Usibadilike kwa sababu ya pesa. Pesa isiwe kama kitu cha ajabu sana kwako mpaka utake kukosa ufalme wa Mungu. Hakikisha uko vile vile kama watu tulikuwa nakujua yule ni humble person, yule alikuwa mnyenyekevu. Haijalishi pesa ulizokuwa nazo. Kuna msemo kule duniani wanasemaga, pata pesa tujue tabia yako. Si mnaujua? Kwamba wengi sana wakipata pesa wanabadilika. Sasa hapo ndo tunaanza kuwaona jinsi walivyo. Mungu hapendi watu wa hivyo. Hata kikubariki ukawa bilionea, hakikisha unabaki na unyenyekevu wako, hakikisha unabaki na upendo wako kama ulivyo, hakikisha una utulivu, hakikisha una hekima, hakikisha unasaidia watu, na zaidi hakikisha mahusiano yako na Mungu yako pale pale, zaidi anaendelea kupanda, yasishuke. Usimwache Mungu, usijione wewe ndio wewe, uanze kuwadharau na wengine, uanze kujiona wewe sasa ndo umeshinda, uanze kujiona ni kwa nguvu zako. Unyenyekevu ni kuendelea kujishusha mbele za Mungu, kuendelea kujishusha mbele ya kila mtu. Atakapokubariki usibadilike. Sasa ndio maana kuna watu wengine Mungu hawabariki, anaona. Mungu waga anachunguza mioyo ya watu.
Anajua huyu akipata kidogo, kwanza hichi kidogo nilichompa ameshaanza kusumbua na watu. Hiki kidogo nilichompa ameshaanza kusumbua nacho na watu. Sasa nikimpa zaidi itakuwaje? Anataka uwe na unyenyekevu na uwepo wa Mungu. Kama nilivyotangulia kusema, usiondoke. Hata pesa zako ziwe zinakuzidi kiasi gani, kitu cha kulinda kuliko uwepo wa Mungu uondoke, bora pesa ziondoke. Sio kama kuna mtu ananielewa. Kuliko ukose uwepo wa Mungu, ni heri pesa ziondoke. Hakikisha uwepo wa Mungu hauondoki kwako. Hakikisha mahusiano yako na Mungu yanakuwa kila siku na ni bora kila wakati. Roho Mtakatifu atawale kwako kila wakati. Yeye ndio atakayekupa maelekezo mazuri ya namna ya kupangilia vizuri pesa zako kulingana na maisha yako uliopo. Amen. Sasa ufanye nini? Ufanye nini? Cha kwanza, hakikisha unatunza vizuri taarifa zako zote za pesa. Kila pesa inayoingia mkononi mwako tunza. Unaweza ukatafuta notebook, unaweza kutafuta kadaftari kamia ngapi, unaweza kutafuta kwa kadri ya uwezo wako. Kwenye iPad kuna iPads, kuna tabs, kuna simu, kuna kompyuta. Lakini tunza taarifa zako za fedha, usiendeende tu. Hakikisha una taarifa zako zote za pesa. Tunza popote pale. Wewe ndiye unayetakiwa uipangilie pesa. Usisubiri pesa ijipangilie yenyewe alafu baadaye unasema sijui iliishaje. Maana kama unasema sijui iliishaje, inamaanisha umeiachia yenyewe ijipangilie. Kama unasema sijui imeenda wapi, umeiacha yenyewe ijipangilie. Wewe ndio unatakiwa uwe na control over your money. Kila pesa inayokuja, whether umelipwa mshahara au ni ya business au umepewa na mtu, take record. Kuwa na rekodi nzuri ya matumizi ya pesa yako. Andika vizuri kabisa. Sasa unaweza kuwa na uhuru wa kifedha ambao kila mtu anautaka, hata kwa hiyo amount ambayo unaona ni kidogo sana. Kwa sababu gani? Uhuru wa kifedha ni kwamba unaweza kulipa, kutumia kile unachoweza na ukabaki na surplus ya kusave. Kile unachoweza kununua, kinunue kwa kadiri ya pesa uliyokuwa nayo. Usitake yale makubwa zaidi wakati pesa yako haikuruhusu. Kwa nini ukanunue nyama wakati pesa hairuhusu? Kwa nini usiende kununua matembele na ukasave nyingine? Amen. Uhuru wa pesa unaupata sio kutokana na wingi wa pesa. Sasa pesa inayoingia, nimesema cha kwanza irecord. Keep record, keep track of your money, keep record of your money. Kila hela inayoingia mikononi mwako rekodi. Kama ulikuwa huna hiyo hauna hiyo plan, huwa ufanyagi hivyo, nenda kaanze leo. Jana niliwaambia maarifa yanakujaga kwa wakati. Kama umepata hili neno leo, Mungu anataka ukalifanyie kazi, ndio wakati sahihi. Kwa sababu umekuwa ukimlalamikia kuhusu uchumi, anakuja kukusaidia, kukufundisha jinsi ya kuenenda. Kama ulikuwa hauna huo utaratibu wa keep track of your money, nenda kaanze leo. Chukua daftari, haijalishi unafanya kazi gani, iwe ni msichana wa kazi, iwe una biashara, iwe una genge, iwe wewe ni managing director, labda wewe ni doctor, keep track of your money. Kuwa na daftari au kuwa na save, kuwa na document special kule kwenye kompyuta yako au kwenye iPad kwa ajili ya pesa inayoingia yote. Alafu kuwa na budget. Andaa budget. Andaa budget. Budget pesa yako vizuri. Budget pesa yako vizuri. Kuwa na malengo. Usikubali kupokea pesa alafu ndo uanze unatembea nayo alafu yenyewe ndo inatafuta matumizi. Pesa ikiingia wewe tayari unajua nina budget kiasi gani.
Bajeti yangu ya mwezi huu ni kiasi gani? Au bajeti yangu ya mwaka huu ni kiasi gani? Hapo unakuwa kwanza na malengo na hakikisha una mpangilio mzuri wa kuigawa pesa inayoingia. Kila pesa inayoingia mkononi mwako, inawezekana umetembea ukakutana na mtu akakupa 500,000 hii hapa. Usione kama hii ni hela ya kutumia ukaanza kwenda wapi na wapi ukaanza kuispend. Nimesema kila hela inayoingia mkononi mwako. Inawezekana Mungu ameileta hiyo kwa makusudi. Kila pesa inayoingia mkononi mwako, hakikisha una mpangilio mzuri. Na niwape siri, ukianza kupokea pesa, cha kwanza iombee kwanza. Itakase kwa damu ya Yesu, iombee. Amen. Sasa budget, niko kwenye budget. Hakikisha una mpango mzuri, mpangilio mzuri wa kuigawa pesa yako ambayo imeingia mikononi mwako. Unaweza ukaigawa kwa asilimia. Nataka niwape mfano. Kila mtu ataenda kujifanyia mwenyewe. Nawapa mfano rahisi tu. Kwa mfano, unaweza ukawa unapata 1,000,000 kwa mwezi. Mpangilio mzuri, kila pesa inayoingia. Hii plani inakupa discipline ya pesa. Hata 10,000 ikiingia, nakupa in terms of percentage. Hata ukipata 10,000, nenda nayo hivi hivi ninavyokuelekeza. Lakini nenda kajipangilia. Hapa nakupa mfano tu. Nenda mwenyewe, nenda kaangalia hapa nataka nini zaidi, hapa nifanye nini. Kila pesa inayoingia, kwa mfano, unaweka 10% zaka. Hiyo haina mjadala. Hiyo ni ya Mungu. 10% ni ya kwake. Fungu la 10 ni la kwake. Kwa hiyo 10%, mtu akija akakupa 10,000, yani hapo ujue 1,000 haikuhusu, sio yako kabisa. Mtu akaja akakupa 500,000, jua kwamba 50,000 hiyo sio yako. 10% zaka. Unaweza ukaweka 2%, 2%. Ile ya kwanza ni 10% zaka. 2% unaweza kuweka sadaka zingine. Hizi ni sadaka, labda umekuja kwenye gathering, umeenda kanisani Jumapili, tunaziita dhabihu. Sasa kwenye 1,000,000 2% ni shilingi ngapi? 20,000 au 200,000? 20,000 nafikiri kwenye 1,000,000. Kwa hiyo unaweka 2% sadaka zingine. Ina maana kila hela inayoingia mkononi mwako 2% hii ni sadaka zingine. Unaweza kuweka 3%. Hii ni pesa kwa ajili ya wahitaji. Hapa sasa ndio utakapogusa moyo wa Baba. Utaona kila siku anakuinua. 3% ni kwa ajili ya yatima wake, kwa ajili ya wajane, kwa ajili ya wale wanaohitaji msaada, kwa ajili ya watu wake wafungwa. 3% hii nitakuwa naipeleka kwa wahitaji. Unakuja kodi yako ya nyumba sio ni kiasi gani, au labda unaishi kwako, sijui. Kama umepanga basi ile kodi yako ya nyumba ifanyie in terms of percentage. Inamaanisha kwenye 1,000,000 kama unalipa kodi 100,000, wewe kodi yako ni 10%. Kwa hiyo utaandika hapo 10% kodi ya nyumba. Au kama unalipa 200,000 kwenye milioni, basi kodi yako ni 20%. Unaandika 20% ni kodi ya nyumba. Hii kodi ya nyumba sio unasubiri mpaka baada ya miezi 6. Kuna watu wao wanalipa baada ya mwaka miezi 6. Usisubiri baada ya mwaka uanze kukimbizana kutafuta hela. Hii 20% ukipata mshahara jua kabisa hii sio yangu, wala usihesabie kwenye mahitaji yako, ikaiweke pembeni benki au popote. Ni kwa ajili ya kodi ya nyumba na wala usiiguse. Amen. Haleluya. Baada ya hapo unakuja kwenye matumizi yako. Sasa pa matumizi yako ndio yanayokupa uhuru wa fedha. Budget according to what you get. Usianze kuweka budget kubwa ya vitu vya anasa wakati pesa yako hairuhusu. According to your budget, unatakiwa ule nini? According to your budget, unatakiwa ufanyeje, utumie vitu gani? Kutokana na budget yako na pesa yako uliyoipata, unaweza kuweka 40%.
Nimesema nawapa mfano. Ukienda nenda ka work out mwenyewe vizuri. 40% unaweza kuweka ni matumizi yako ya mwezi mzima. Ukipata milioni 1 basi 400,000 ndio inayoenda kwenye matumizi yako ya kila siku. Na uhakikishe hiyo inakutosha. Alafu unaweka emergency labda 5%. Hii emergency, umekaa unasikia kuna msiba kule wapi Upareni, natakiwa kusafiri. Hautakiwi kugusa sehemu yoyote ile. Kila fungu lina sehemu yake. Sio useme nimepata emergency uende kutoa kwenye kodi ya nyumba. Na ndio maana ya hii emergency. Hela ya emergency itoke kwenye emergency. Kwa hiyo lazima uwe na emergency money. Lazima uwe na pesa ya dharura. Ukisikia natakiwa safari ya ghafla, unaenda kuitoa kwenye emergency. Ile emergency usiiguse kwa sababu ni ya emergency, ni ya dharura. Unaweza kuweka 5%. Unaweza kuweka labda 10%, 10%. Unaweza kuweka akiba. Saving. Akiba. Mithali 6. Mithali 6 mstari wa 6 mpaka 11 inasema, ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima. Kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu. Huyu chungu ni mdudu. Lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Ametoa mfano wa huyu mdudu mdogo ambaye wakati wa mavuno yeye kazi yake ni kukusanya. Anakusanya, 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 anaenda kusave, ana store, ana store, ana store, ana store. Amesema hana akida wala msimamizi. Anajisimamia yeye mwenyewe ili wakati wa kiangazi yeye hahangaiki kuanza kutafuta chakula. Saving usiiguse. Ina maana hata kama pesa yako ya matumizi ile 40% imeisha, pale kwenye 40% kuna chakula, kuna kila kitu. Hata kama imeisha 40%, ni heri ukae na njaa. Na mtu ananielewa? Kuliko kwenda kuigusa ile hela kule. Usiguse pesa yoyote. Na ndio maana ya kujipangilia. Ina maana ukiona sasa nimetumia pesa ovyo haitoshi, kula mlo mmoja. Sio useme nina pesa kule benki. Hata kama ni millions of money, ni saving umeiweka, usiiguse kwa sababu umekosa chakula cha mchana. Pitisha mchana, pass that lunch, kula jioni. Hiyo ndio inaitwa discipline ya pesa. Kuna mtu ananielewa? Hiyo inaitwa discipline ya pesa. Kwamba sio kwa sababu una pesa benki ambazo umeziweka kwa ajili ya saving. Saving ni kwa ajili ya wakati ujao. Saving unatakiwa usave pesa yako mpaka at least mwaka mmoja. Natamani kila mtu anielewe vizuri sana. Ile saving unayoiweka, ukipiga mahesabu pesa yako ya matumizi, ukizidisha mara 12 miezi, pesa ya mwaka mzima ile unayosave inatakiwa uweze kuisave kiasi kwamba wakati huna kazi. Kuna watu waga mnafukuzwa kazi afu mnaanza kulia, jamani, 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 wengine mnataka kujiua. Sasa maana ya saving inatakiwa usave kile kitu, uweke akiba mpaka uweze kujihudumia, ile pesa iliyokuwa kule iweze kukulisha at least hata mwaka mmoja kama huna kazi. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Saving aim yake, umefukuzwa kazi, umekosa, labda umeumwa ghafla, huna chanzo tena cha pesa, ile pesa iweze kukulisha Bila kuombaomba, at least 1 year. Hiyo 1 year ni very least. Unatakiwa uende mpaka miaka 2, mpaka 3, mpaka 5, kiasi kwamba wewe utakuwa safe, wala utamsumbua tena Mungu, utamsumbua ndugu yako, hata ukutwe na ugonjwa, ufukuzwe kazi, utakuwa safe na utakuwa na amani ndani yako, kwa sababu unayo saving. Kwa hiyo saving sio pesa ya kuigusa. Amen. Hata kama umelala na njaa, usiguse ile saving. Kuna mtu amenielewa? Kiasi kwamba ukifukuzwa kazi au huna chanzo kingine cha mapato, ile pesa inaweza kukulisha for at least 1 year. Amen. Hiyo tunaita akiba au saving. Saving usiiguse. Sasa unaweza kuweka asilimia nyingine 10. Utaenda kujipanga mwenyewe, nimesema. Asilimia nyingine 10 unaweza kuiweka kama pesa ya malengo. Kuna watu wana malengo ya kununua gari, kuna watu wana malengo ya kununua viwanja wajenge nyumba. Iweke sasa hii pesa ya malengo. Mimi nimeweka asilimia 10, nenda kaweka watu mwenyewe. Unatakaje? Wewe unatakaje? Isave hiyo hela. Inaweza kuwa ni pesa kwa ajili ya mtaji. Labda una mpango wa kuanzisha biashara. Save hapo capital yako kidogo kidogo. Tena Mungu anapenda yule mtu anayeanza taratibu kidogo kidogo. Huyu ndio anayekuwa in a godly way, mwisho anakuja kuwa mtu mkubwa kabisa. Usiaim sana kwa vitu vikubwa, anza taratibu. Usione ile 2000 unayosave ni kidogo. Amen. Kwa hiyo huu mpangilio unaweza ukapanga mwenyewe jinsi unavyopenda. Kama budget za nguo unaweza kuweka hapa kwamba mimi kila mwezi nitakuwa na save 1% kwa ajili ya nguo, viatu na vitu kama hivyo. Unajiwekea mwenyewe, unaweza kuweka kwenye matumizi, lakini discipline ya pesa sio unaenda sokoni, ninaenda kununua nyanya, unarudi na nyanya, pilipili hoho, maparachichi, ndizi, miogo na vitu vingine vingi. Sio unaenda supermarket kwenda kununua nini? Supermarket unaenda kununua nini? Mtumishi kaniambia chocolate. Anapenda chocolate. Aya, unaenda kwa aim ya kununua chocolate. Ukifika pale unakuta sale, sale, sale. Jamani, kuna sale. Zile sale ni njia za kukudanganya ubongo wako. Eti mwingine anasema hichi kilikuwa kinauzwa 100,000, saizi 20,000. Unaona ni kidogo, kumbe tayari umeshagusa sehemu ambayo hutakiwi kugusa. Unless kama una budget hiyo. Yaani kwenye mpangilio wako wa pesa kuna budget labda ya extras. Pesa unayotumia isitoke nje ya mpangilio wako wa pesa. Amen. Otherwise pita kama hujakiona. Hata kama unajua hichi kitu waga kinauzwa 500,000, leo kinauzwa 20,000, kiache. Amen. Kuna mwingine aliniambia yeye waga akifika kila duka anawekesha. Kiasi kwamba mpaka ameshasahau amewekesha wapi na wapi. Akienda hii jamani, chungu cha maua hiki ni kizuri, shilingi ngapi? 20,000. Sasa hapo ukiangalia na 5,000. Naomba niwekesha, naacha 5,000 hapo. Alafu anasahau. Akienda sehemu nyingine, jamani nguo ni nzuri, kiatu ni kizuri, shilingi ngapi? 50,000. Hapa sasa na 15,000. Naomba niwekesha, naacha hapo. Huyo hana mpangilio mzuri wa pesa. Pesa yako unatakiwa uwe na mpangilio kiasi kwamba hauitoi ovyo ovyo. Amen. Muhitaji bajeti yake unayo 3%. Au yatima au mjane, 3% unayo tayari kwa ajili yake. Matumizi tayari yana 40%. Emergency ina 5%. Hiyo emergency unaweza kutumia kwa vitu vingine vyovyote vya emergency. Lakini hakikisha hiyo pesa ya emergency iko. Usitumie emergency eti kwa sababu unataka nini? Ice cream. Emergency sio pesa ya ice cream wala sio pesa ya kula. Ni pesa ya emergency, ni pesa ya dharura. Amen. Hallelujah.
Hapo utajikuta una mpangilio mzuri wa pesa hata kama unapokea 100,000. Kama unapokea 100,000, jua 10,000 ni ya Mungu. Nimeweka hapa 3%, 3,000 ni kwa yatima. Nimeweka hapa 20 kodi ya nyumba, labda kodi yako ni 20,000. Haya, nimeweka hapa 40% matumizi, 40,000 ni matumizi yako. Haya, nini 5% emergency, 5,000 ni ya emergency. Na kila kimoja kichukulie kwa uzito wa juu. 10% akiba, 10,000 ni akiba yako ambayo haitakiwi kuguswa. 10% mtaji wa baadaye, 10,000 nyingine, kiasi kwamba kila kitu kiko covered. Amen. Sasa ukipata hela nyingine yoyote ile, wale wanaosafiri kuna zile super DM wanapewa, ziko extra, ziko nje ya mshahara. Tumia formula hii hii. Kila hela inayoingia mkononi mwako, umepata 100,000 mshahara nje ya mshahara, hiyo hiyo 100,000 ipangilie hivyo hivyo. 10,000 peleka kwa Mungu, 3,000 iweke kwa ajili ya wahitaji wake. Shilingi ngapi weka hivyo according to your plan, vile ulivyojipangilia mwenyewe. Nenda kakae, ukirudi panga kila kitu. Amen. Utajikuta mwisho wa siku huna madeni. Wale watu wenye madeni yalianzia wapi? Kwa sababu una mpangilio mzuri wa pesa. Haununui vile vitu kwa sababu ya tamaa zako. Amen. Kabla ya yote, ukishakuwa na hiyo plan, omba nayo kwanza. Jenga msingi wako kwenye mwamba. Na hakikisha umeokoka. Hakikisha umeokoka. Hakikisha umeokoka. Maarifa mazuri, maarifa ya mpangilio mzuri wa pesa. Twende Mithali 13:11. Inasema mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa. Usiogope mwanzo mdogo, kwa sababu Mungu anakuinua kuanzia kwenye kile kidogo. Tumesoma kule, yule aliye mwaminifu kwa kidogo ndiye atakayepewa kikubwa zaidi, kwa sababu Mungu amekuangalia hata kwa hiyo 10,000 unayopokea. Hata kama unapokea 10,000, hakikisha 1,000 umepeleka fungu la 10. Nenda na mpangilio huu, na matumizi yako uyapange according to your budget. Hapo ndipo utakapopata uhuru wa kifedha. Amen. Sasa ukiwa mwaminifu kwa Mungu, usiondoke uweponi mwake. Kitu ambacho Mungu huwa anafanya, anajua. Messi alishanionyesha mpangilio wake wa pesa. Nimesema anza kuiombea huo mpangilio wake. Nimeona kwa Messi ameweka 3% kwa ajili ya wahitaji wangu. Nimeona kwenye mpangilio wake kuna 3%. Kwa sasa hivi mshahara wake anaopokea wa 500,000 au 2,000,000 au 100,000, 3% ni shilingi 3,000. Na namuona huwa anafanya. Messi ninamuona huwa anafuatilia bajeti yake vizuri kabisa, plani aliyoiweka. Nina yatima wangu wako Mburahati, wananiomba, wananilia, wanataka 100,000 kwa ajili ya chakula kwa mwezi huu. Naangalia, Mungu anaangalia nani aliye mwaminifu. Messi naona yuko mwaminifu kwa ile 3% yake. Nahitaji 100,000 itoke kwa Messi kwa ajili ya wale yatima wangu wa Mburahati. Ili Messi atoe 3% ifike 100,000, anatakiwa awe na shilingi ngapi? Wale wapiga mahesabu, hebu tuambie haraka haraka, mliosoma ma PCM na manini, mainjinia tuambieni. Messi 3% ndio imeandikwa kwenye plani yake kwa ajili ya yatima, wajane na wengine. Mungu anataka Messi apeleke 100,000 Mburahati. Ili apate 100,000 kwa jiwe 3%, anatakiwa awe na shilingi ngapi? Milioni ngapi? 3. 3 na kitu huko mbele, si ndio? Milioni 3 labda na 300,000 huko mbele. Sasa hii ndio zile unazitaga miracle money.
From nowhere Messi anashangaa amekutana na 3,300,000, ameipata kwa njia ambayo hakutegemea. Labda amepewa bonus yuko ofisini ambayo hakuitegemea. Mungu ana uhakika ile 3,300,000 Messi lazima ataiwekea bajeti ya wahitaji wake ambayo ni 100,000 tayari. Umeona sasa jinsi baraka zinavyokujaga? Haleluya. Ambayo ni 100,000 tayari. Sasa ile pesa ya kwa yatima unatakiwa umuombe Mungu, muulize natakiwa iende wapi? Na atakwambia. Kuna ushuhuda wa dada nilikuwa nautafuta hapa, sijauona mpaka nikae nikitulia. Kuna mdada yuko Dodoma nafikiri. Anasema alikuwa hata hana mpango wa kwenda kutoa, anashangaa hiyo siku anasikia mzigo wa kwenda sehemu fulani, alafu anaambiwa chukua na hela. Kuna mtu pale unatakiwa umpe hela, muhitaji wale unaoombaomba. Kaenda anataka kumpa mwingine, anaambiwa sio huyu. Ni yule mwingine wa kule mbele. Kaenda kampa, kaambiwa huyu ni wa kwanza, kuna mwingine wa pili yuko sehemu fulani. Akashangaa anaenda anaenda anaenda, akataka kumpa mwingine, akamwambia sio mtaa huu. Huyu ni muhitaji lakini sio huyu niliyemkusudia. Nenda mtaa mwingine, nikipata nitawapostia kwenye Instagram, nitaenda kuitafuta taratibu. Sasa muulize Mungu kabla ya kupeleka hiyo asilimia yako 3 kwa yatima na wajane, muulize Mungu, hii ninaipeleka wapi? Utashangaa na kuelekeza kule kule Mburahati. Nimesema kuelekeza, sio lazima usikie mess. Hii pesa peleka Mburahati, asema Bwana. Pake kuna watu watakaoanza kusubiri. Nimesema pesa iende Mburahati, asema Bwana wa majeshi. Roho Mtakatifu ndiye atakaye kuongoza. Msikilize. Tena anaweza kukutanisha na mtu wa huko Mburahati, unashangaa tu umekutana naye from nowhere tu anaanza kuongelea habari za kituo cha Mburahati. Rudi magotini, muulize Roho Mtakatifu, niende Mburahati? Ukipata amani nenda. Hapo Mungu anasema yes. Umeshatimiza mpango wa Mungu. Nimwambia Mungu ana plans. Anasema yes, nimeshajipatia Messi. Ni mwaminifu. Sasa mwingine anaweza akapewa milioni 300. Kuna mtu anahitaji, kuna yatima wanahitaji milioni 3. Mungu anataka wabariki wajenge nyumba yao. Anamtumia nani? Alishaona Messi nikimpa hata shilingi ngapi huwa anaenda anatoa. Kwenye milioni 300 anatakiwa awe na shilingi ngapi? Okay. Point yangu ni kwamba Mungu anaendelea kukupandisha namna hiyo. Kuna wakati Mungu atakupa milioni 300. Hapa ndo shida uwaga huwa inaanza. Fungu la 10 la milioni 3 ni ngapi? Milioni ngapi? Unawaza milioni 30 nipeleke kanisani. Kwanza unawaza mume atanielewa kweli? Mume mwenyewe hata Mungu amjui. Atakwambia are you mad? Wewe mwenyewe tayari unawaza 30 million ninaipeleka kwa Mungu. Hapo ndo huwa shida inaanza. Unafikiri Mungu huwa hataki kubariki watu wake? Unawaza haya milioni 300, asilimia 3 ni ngapi? Milioni ngapi? Ni milioni 9. Milioni 9 mimi nipeleke kwa yatima na wajane. Mwingine ameshaanza kukalculate milioni 9 nimeshapata mabati mangapi? Milioni 30 nimeshafika wapi kama najenga? Si niko kwenye level ya lenta? Ndo anaingia tamaa, anamuacha Mungu. Ndio maana mwanzo ameanza kusema pesa ona kitu cha kawaida. Yaani Mungu anashangaa pale kuna mtu akipokea hela saizi ambayo haitegemei kama milioni 10 tayari amesha panic. Anataka pesa ione kitu cha kawaida. Wewe pata maarifa sahihi. Haijalishi umepata shilingi ngapi. Hivyo ndivyo Mungu anavyoendelea kukupandisha. Sasa umetoka kwenye milioni 1 mpaka milioni 300. Saving 10%, milioni ngapi? Vile vile usiondoke kwenye ile formula. Haijalishi wingi wa pesa ni kiasi gani, ukipata bilioni 1 nenda vile vile. Bilioni 1 asilimia 10% ni ngapi? Milioni 100.
Milioni 100 peleka kanisani, peleka wapi, peleka katoe fungu la 10. Hakikisha milioni 100 imerudi kwa Mungu. Hiyo ni kama unamwambia Mungu ninakuheshimu. Fungu la 10 sio kwamba eti Mungu ana shida na pesa yako. Mungu ninakuheshimu. Hata hizi ulizonipa ni za kwako. Hizi ninakurudishia sio kwa sababu una shida ya pesa. Kama una maarifa ya kimungu ambayo umeyapata kwenye neno lake, linasema fungu la 10 ni mlinzi. Nitamkemea yule alaye. Watu ni warahisi kukoti hiyo Malaki 10. Nitamkemea yule alaye na kufungua madirisha ya mbinguni. Malaki 3:10. Kumkemea alaye ni nani? Ndio anakuwekea ulinzi. Unavotoa ile fungu la 10 kwake, unavyorudisha kwake, unajiwekea ulinzi wa kile cha kwako. Na fungu la 10, watu wengi sana huwa wanauliza fungu la 10 tunatoa kwenye gross au net? Wanatafuta justification. Ili kama amepata milioni 100 aanze kusema hapa lazima kuna kodi ya serikali bilioni 18. Anaipunguza punguza ili fungu la 10 lipungue. Pesa, usikubali pesa ya kuendesha. Pesa inajua kuendesha watu mpaka wanatoka kwenye mpango wa Mungu. Fungu la 10 unalitoa kwenye gross. Ina maana bili ya Mungu ni kama bili zingine. Kwa nini ulipe bili zingine eti utoe pay as you earn iende huko kwa serikali? Utoe sio NSSF sio vitu gani iende huko percent ngapi? Kwa nini fungu la 10 ulitoe kwenye baada ya kutoa hivyo vyote? Na yenyewe ni bili kama zile bili zingine. Amen. Inatoka kwenye gross. Sasa pesa isikuchanganye. Na ukiipata muombe Mungu, mwambie sitaki kuchanganyikiwa na pesa hata ikiwa nyingi kiasi gani, moyo wangu bado ubaki kwako. Kuna mstari unasema hazina ya mtu ilipo ndipo moyo wake ulipo. Inamaanisha pesa inakuja na nguvu ya kukutoa kwa Mungu ili moyo wako uende kwa pesa. Usikubali hicho kitu. Mwambie Mungu hizi nguvu zinazokuja na pesa. Ndio maana ya kumkabidhi Roho Mtakatifu akusaidie na kukuongoza. Usisahau kuombea vyanzo vyako vya mapato. Pesa yako unaitoa wapi? Omba. Usisahau kuombea bajeti yako mpaka umesikia amani. Kwa maana hiyo unaweza kutengeneza hiyo budget draft hata 5. Unaweza kutengeneza ya kwanza ukaingia nayo kuomba, baada ya maombi ukasema hivyo kwa nini nisiweke hivi? Hapo ni Roho Mtakatifu wewe anakuambia, ndio anayekuelekeza. Hapa saving weka 15%, ulikuwa umeweka labda 20 au 10, badilisha. Huyo ni Roho Mtakatifu anakuambia. Alafu hicho kitu kiweke ndio mpangilio wako wa pesa. Kwa maana hiyo usikubali kutumia pesa ovyo ovyo. Hiyo inakupa discipline. Ile saving kule hakikisha hauigusi. Tena kuweka mambo vizuri, unaweza kufungua hata akaunti tofauti. Hii unajua hii sio ya kugusa, hii ikaege tu huko. Unaweza kufungulia hata fixed account. Kuna kitu kinaitwa fixed account, wale bankers, ambayo huwa huigusi, sijui unafikiri kuna specific period ya muda kwamba ukiiweka umeiweka. Labda kuna ada za watoto, weka, ziwekee kwenye mpangilio mmoja hapa. Kama kuna ada za watoto, weka, calculate ada ya watoto ni percent ngapi. Ukiona ada ya watoto ni 2%, hakikisha ukipata ile hela kwenye mwezi 2% iondoe, sio yako. Haitakiwi kuingia kwenye matumizi hiyo, usile. Inamaanisha ukiila unajikopa. Ikifika wakati wa ada unaanza kutafuta nitatoa wapi shilingi ngapi kwa ajili ya ada, kwa sababu ulikuwa hauna saving, haujajiandaa. Amen. Ukienda na huo mpangilio mpaka uzee wako unakuwa ni uzee mwema. Sasa hivi tuna shida na wazee wetu. Familia chache sana ambazo hazina shida na wazee. Wazazi wao hawajajipanga vizuri kiasi kwamba saa hizi wewe ndio unatakiwa uwalishe, Wewe ndo unatakiwa ufanyie kila kitu. Sasa mpango wa Mungu, wewe una uzee wako, watoto wako acha waendelee na maisha yao. Wewe sio kwamba una shida ya pesa, na ndio maana ya saving. Unatakiwa uende mpaka ufike miaka 10 kwamba unaweza kujitunza hata miaka 10 kama una kazi. Unatakiwa kwenye saving uende mpaka ufike miaka 20 kwamba unaweza kujitunza, sio baadaye uje kusumbua watoto wako. Kuna wengine eti wanafikiriaga wazee, kuna wazee wengine wanafikiriaga wao ni jukumu la watoto kuwatunza. Kwa nini? Kwa sababu niliwasomesha. Ni kwa sababu ya kutokuwa na mpangilio mzuri wa pesa. Kwa kusema hivi sijasema msiwasaidie wale wazee, ila wewe usiwe mzee wa aina hiyo. Uzee wako hakikisha ukiwa mzee wewe kuna hela ya kukutunza, ya kukulisha. Watoto wako waache na wao wasave. Tena watoto wako ukawafundishe huu mpangilio mzuri wa saving. Amen. Unapompa hela ya pocket money kule shuleni, sijui shilingi ngapi mnawapa. Ukiwapa labda 5,000, mpe huu mpangilio. Na yeye aanze. Usiseme ni mdogo, mpe huu mpangilio, mwambie kwenye hiyo 5,000 toa 5,000, toa 500, hiyo ni fungu la 10 la Mungu, peleka. Mfundishe hivyo hivyo ambavyo wewe unaenda. Anajikuta huyo mtoto mpaka anafika miaka fulani ana saving, anamjua Mungu, ana discipline ya pesa. Kiasi kwamba hata wakati anaendelea kukua yuko chuo kikuu ana discipline ya pesa. Pesa haitamsumbua. Hasa hawa watoto wa kike ambao wanapelekwa pelekwa na masponsa. Akiwa na huu mpangilio mzuri, pesa haitamsumbua. Hata kubali hata kumtenda Mungu dhambi kwa sababu ya pesa. Amen. Hallelujah. Sasa Mungu huwa anakubariki kwa namna hiyo. Akiona wewe ni mwaminifu na una mpangilio mzuri, anajua hizi pesa ziko mahali salama. Kwa nini simbariki huyu? Lakini unapewa pesa unaenda kutumia ovyo ovyo. Yatima wake wanalia. Wewe umeenda kutumia pesa ovyo ovyo, tena kwa mambo ya anasa. Ukienda sehemu Mlimani City umeenda kutembea tu, lakini unarudi na fuko la nguo. Haiko kwenye budget. Budget yako, hela pesa yako hakikisha unaitumia kama mpangilio wako ulivyo. Kiasi kwamba usikubali kukosea, kiasi kwamba unaona nikikosa hapa namtenda Mungu dhambi. Unatakiwa ufike kwenye hiyo level kwamba nikikosea hapa mimi, hii si nilishamwambia na Mungu hapa ninaona kama namtenda Mungu dhambi. Amen. Kama una madeni sasa hivi, weka asilimia fulani ya kulipa hayo madeni, na mwisho wa siku yataisha. Yakiisha endelea na mambo mengine. Amen. Mwisho wa siku mpangilio wako ukikaa vizuri, utajikuta una madeni, utajikuta una uhuru wa kifedha, una uhuru wa kifedha. You are free financially kwa sababu hautaki mambo makubwa. Tayari umesha save, unakula, unajua kule nina saving yangu, huku nahudumia yatima wajane, huku ninampendeza Mungu, namtolea fungu la 10, sadaka ninatoa. Hapo Mungu anazidi kukubariki. Amen. Mwisho wa siku unakuwa huru financially. Hallelujah. Hallelujah. Waefeso 4:28. Waefeso 4:28 inasema, mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia muhitaji. Nataka kuonyesha ni muhimu kiasi gani kumsaidia muhitaji, yatima, wajane, wafungwa, wenye uhitaji. Imagine Mungu anasema hapa, yule anayeiba asiibe tena, bora afanye kazi ili apate kitu cha kumpa anayehitaji. Kwa hiyo wakati unampa muhitaji, Mungu anakuinua zaidi. Ndio maana ni muhimu sana kuweka kwenye plani yako kusaidia wahitaji. Hapo utakuwa unagusa moyo wa Baba. Wafungwa, yatima, wajane, wale wasio na msaada wanakaa wanaombaomba. Kabla hujatoa kwa mhitaji, muombe Roho Mtakatifu akuongoze. Anasema mwibaji asiibe tena, bora atafute Kazi, afanye juhudi ya kutenda kazi ya mikono yake ili apate kitu cha kumpa mhitaji. Na hakikisha hela yoyote inayopita mkononi mwako sio haramu. Usiende kujiuza uje useme hii hela ni ya Mungu. Usiende kuiba ukasema hapa ni Mungu amenibariki. Usifanye biashara haramu. Hakikisha ni hela nzuri imetoka kwa Mungu mwenyewe. Unafanya kazi halali. Kama ni biashara basi ni biashara halali. Chanzo cha mapato yako ni halali. Amen. Tumeelewana mpaka hapo? Haleluya. Faida za maarifa juu ya mpangilio mzuri wa pesa. Kwa huu mpangilio ambao umeupata, ni saa ngapi utakosa amani? Kwa sababu kama umelala na njaa na benki una hela, kwa sababu tu ni hela ya saving, ndani yako utakuwa na amani. Amen. Kwamba huku kulala kwangu kwa njaa ni kwa faida. Sio kwamba sina hela, lakini sina hela ya kula mchana. Hela yangu nayo ya kula asubuhi peke yake, na hautakufa. Hiyo ndio inaitwa discipline ya pesa. Sio kwa sababu iko benki ukaichomoe tu ukanunue. Ni heri ulale na njaa kuliko kuharibu mpangilio. Kwa hiyo ukiwa na mpangilio mzuri wa pesa unapata amani. Kwa sababu pesa inapokuwa kwenye mpangilio mzuri inakupa mazoea ya kuona kama ni kitu cha kawaida tu. Unaona ni kitu cha kawaida pesa. Ni tofauti na kuwa na pesa alafu huna maarifa. Matokeo yake inapotea ovyo ovyo bila hata kujua. Hata kwa duniani wanasemaga mali bila daftari hupotea bila habari. Ni hivyo tu. Kila kitu kiweke hapo kwenye ile template yako niliyokuambia mara kwanza uitengeneze labda kwenye notebook au daftari. Saving yako ukienda benki, okay, saving mwezi wa 9 niliweka 10,000, nikaweka sio kitu fulani hii, weka kwenye rekodi yako. Mwezi unaofuata hivyo hivyo, hivyo hivyo, hivyo hivyo. Na matumizi yako yarekebishe kila siku. Amen. Matumizi. Kwa hiyo faida mojawapo ni unakuwa na amani. Ni tofauti na kuwa na pesa afu haina mpangilio maalum. Mwisho wa siku unaitumia inaisha baada ya siku 5. Umepokea leo, baada ya siku 5 pesa imeisha kwa sababu hauna mpangilio mzuri wa pesa. Na hata unapopata pesa kubwa kiasi gani, kama una mpangilio mzuri wa pesa haitakufanya uchanganyikiwe. Haraka haraka tu mtu akakupa milioni 1, tayari umeshapiga mahesabu, unajua hapa kwenye hii milioni 1 ya kwangu ni 400,000 tu. Hiyo nyingine yote inapita njia. Huwa anapenda kuambia pesa, Mungu anapenda kupitisha pesa kwa watu kama njia. Kama mfano niliowapa, anawaza yatima wangu anahitaji 90,000, nipitishe kwa nani? Anaipitisha kwako kwa sababu wewe ni mwaminifu. Kwa hiyo mtu akikupa hela haraka haraka ukipiga mahesabu, kama unajua mpangilio wako wa pesa, unajua hapa mia kwangu ni shilingi kadhaa tu, hii nyingine yote sio ya kwangu. Sasa kama una mpangilio mzuri, mwisho pesa inaisha na baadhi ya mambo ya msingi hujayafanya, unaishia kumlaumu Mungu. Namba 2, faida namba 2, unakuwa na maamuzi mazuri. Mpangilio mzuri juu ya maarifa juu ya mpangilio mzuri wa pesa yanakupa maamuzi mazuri pale unapopaswa kutoa, kwa sababu maamuzi yako yanatokana na bajeti yako uliyokuwa nayo. Sasa unaitoa kwa maamuzi mazuri. Hata kama unaamua kumsaidia mtu nauli, unajua hii nauli niliyoitoa nimeitoa kwenye matumizi, sijaigusa sehemu fulani wala wapi, hii ni ya matumizi. Labda kesho nitajinyima kwa sababu ya huyu mtu niliyemsaidia, kesho sitakunywa chai, ili ikave bajeti yangu isiharibike. Unakuwa na maamuzi mazuri juu ya pesa yako. Namba 3, inakuweka karibu na Mungu. Kwa sababu kama una maarifa juu ya mpangilio mzuri wa pesa, unapanga vizuri pesa zako bila kusahau mahitaji ya Mungu, ambayo mahitaji ya Mungu ndio yanayofanikisha mambo mbalimbali ya kimungu yaendelee. Kama wewe ni partner wa Anointed Room, unaweka pale, sijui uliweka asilimia ngapi partner.
Na unajua kabisa kwamba Anointed Room ikienda Ruvuma wapi wapi, na mimi nimehusika, ikienda Mirembe wapi nimehusika. Hapo inamaanisha unakuwa karibu na Mungu. Ile 3% unayopeleka kwa wahitaji, unakuwa karibu na Mungu, unafanya mapenzi ya Mungu. Ile zaka unayoipeleka mbele za Mungu, unakuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo inakuweka karibu na Mungu vile Roho Mtakatifu atakavyoweza kukuongoza. Namba 4, faida ya 4, unaenenda vyema katika kufanya mapenzi ya Mungu au mipango ya Mungu. Kwa sababu mpangilio mzuri wa pesa na maarifa yake unakupa kuenenda vyema katika kusudi la Mungu bila kujali changamoto yoyote ile. Na ukosefu wa maarifa juu ya upangiliaji mzuri wa pesa unapelekea watu wengi kutoka nje ya mstari. Kwa sababu hujajipangilia vizuri, unatoka nje ya mstari, unaenda tofauti na mapenzi ya Mungu. Unachepuka, unajikuta unaenda sehemu nyingine ambayo Mungu hataki kwenda, kwa sababu tu umeharibu au hujaenda kwenye mpangilio mzuri wa Mungu. Sasa inakuwa ngumu sana kwa watu kufika popote kule katika kufanya mapenzi ya Mungu. Namba 5, inakupa kukua katika maeneo mbalimbali. Ukiwa na maarifa juu ya mpangilio mzuri wa pesa, inakupa kukua katika sehemu tofauti tofauti zinazomhusisha Mungu. Na kwa kuwa maarifa unayo, inakupa nafasi ya kufanya zaidi na zaidi na zaidi kutokana na uhitaji. Sasa anasema zipo faida nyingi sana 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 juu ya maarifa juu ya mpangilio mzuri wa pesa. Ila cha muhimu hapa, kila mtu anatakiwa ajue thamani ya kuwa na Yesu ndani yako. Anasema hivi, muhimu, watu wanapaswa kujua, kutambua na kujua thamani ya kuwa na Yesu ndani yao. Watu wengi wanaishi imani yao wakiwa wameweka katika pesa na hawana imani na Yesu ambaye ndiye mwenye uwezo wa kuwapa mwanga namna ya kuenenda katika maarifa mbalimbali ya kimungu kwa kupitia Roho Mtakatifu. Usifanye makosa, hakikisha msingi wa maisha yako umejengwa chini ya mwamba, sio kwenye mchanga. Haleluya. Twende haraka haraka. Maarifa juu ya mpangilio mzuri wa utekelezaji, implementation. Maarifa juu ya mpangilio mzuri wa utekelezaji. Utekelezaji ni kitu gani? Utekelezaji ni ufanikishaji wa mpango au malengo yaliyowekwa na mtu au kikundi cha watu kwa wakati uliopangwa. Kile ulichopanga kukifanya unakitekeleza vipi? Kuna watu wana mipango wameiandika mingi sana, wengine wameanza, wameiacha, wamekata tamaa, haijaenda vile wanavyotaka. Kuna mipango ina hang hang mingi tu, mingine imeshakuwa dumped, hawaitaki tena. Mipango ilikuwa mizuri tu, lakini kwa sababu ya kukosa maarifa jinsi ya kupangilia ile mipango ya utekelezaji, wameiachia njiani kwa sababu haikuwa vile walivyotegemea, lakini ni mpango mzuri. Sasa maarifa, utekelezaji ni nini? Ni ufanikishaji wa mpango au malengo ya mtu au watu au kikundi cha watu kwa wakati uliopangwa. Sasa watu wengi sana wanakosa maarifa ya mpangilio mzuri wa kufanikisha malengo waliojiwekea kwa sababu ya kukosa maarifa kwa wakati uliopangwa. Malengo mbalimbali, biashara au ofisi fulani au kitu fulani au project fulani, hayo yote ni malengo. Sasa unayatekeleza vipi kama hauna maarifa? Unahitaji maarifa ili uyatekeleze. Kumbuka nimewambia maarifa yote yanatoka kwenye neno la Mungu. Sasa wengi sana wanakosa maarifa juu ya mpangilio mzuri wa utekelezaji au mpangilio mzuri katika kufanikisha malengo au mpango wa Mungu kwa wakati aliyopanga Mungu mwenyewe, kwa sababu tu wanakosa maarifa, wanaenda tu bila kuwa na maarifa. Utekelezaji au implementation, hii ni pamoja na kutambua kanuni, mikakati na mbinu mbalimbali ili ufanikishe hilo lengo. Usiende tu hivi hivi. Kama una mpango wa kuanzisha project fulani, hakikisha unajua kanuni, hakikisha unajua strategies, mikakati, hakikisha unajua mbinu au methods.
katika kufanikisha kile unachotaka kukifanya. Sasa unapaswa kutambua ni mbinu zipi utatumia ili kufikia kile unachotaka kufanya. Amen. Hizi mbinu unatakiwa ufanye research. Fanya uchunguzi tofauti tofauti. Weka muda wako hapo ufanye uchunguzi tofauti tofauti. Tengeneza plani nzuri kabisa ili nitekeleze hiki kitu. Nitaanza na hichi, nitaanza kufanya uchunguzi, nitauliza labda watu, nifanye research kwa watu fulani, wataniambia wao walipita wapi labda. Research, panga na ni plani yako vizuri kabisa. Baada ya mwezi wa pili, mwezi wa tatu nitaanza kitu fulani. Unatakiwa kuwa na maarifa na mshirikishe Mungu kwanza. Hiyo project unayotaka kufanya hakikisha Mungu anaijua kwanza. Luka 14 28 na 29. Luka 14 28 29 inasema, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kuumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki. Kwamba wewe unataka kujenga nyumba, lazima calculate kila kitu. Hapa ametoa tu mfano, lakini ile project unayotaka kuifanya lazima uwe na plani, lazima uwe na mikakati, lazima uwe na mipango thabiti mpaka mwisho. Tengeneza plani yako itakuwaje ili kuifanikisha ile project ambayo umeipanga. Utaenda kusoma Mithali 16:3 nyumbani. Maarifa unayopata kwenye neno la Mungu. Faida za maarifa juu ya mpangilio mzuri wa utekelezaji. Namba 1, unapokuwa na maarifa juu ya utekelezaji wa kile kitu ambacho unataka kufanya, unapata matokeo mazuri ya kile kitu, matokeo mazuri ya ule mpango au lengo husika. Kwa sababu maarifa juu ya mpangilio mzuri wa utekelezaji yanaleta matokeo mazuri, kwa sababu unafuata mbinu, unafuata kanuni na mikakati iliyowekwa kwa ajili ya kufanikisha kile kitu. Inakupa mwanga wa kujua ni wapi unapoelekea. Inatakiwa hiyo strategy yako uiweke, plan yako uiweke mpaka mwisho. Inamaanisha ukifika mwisho wewe tayari umeshafikia lengo uliloliweka. Namba 2, maarifa juu ya mpangilio mzuri wa utekelezaji yanampa mtu kujiandaa kukabiliana na uhitaji wa mambo husika ambayo ni muhimu katika kufanikisha mpango au malengo husika. Inakupa kujiandaa kwa chochote kitakachokuja. Kama unajiandaa kwa chochote kitakachokuja, ndio yule aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba amesema hata ije dhoruba kiasi gani, ile nyumba bado itaendelea imesimama. Namba 3, faida. Maarifa juu ya mpangilio mzuri wa utekelezaji yanakupa kupata nafasi ya kufanikisha mpango au malengo kwa viwango vizuri kulingana na uhitaji wako. Matokeo yatakuwa mazuri zaidi kulingana na plani yako jinsi ilivyo, uhitaji wako. Mwisho anasema maarifa ya kimungu ni muhimu sana katika kukamilisha mapenzi ya Mungu hapa duniani kwa ajili ya kurithi uzima wa milele. Imagine una maarifa mazuri ya pesa, una maarifa mazuri ya muda, una maarifa mazuri kwenye ndoa yako, una maarifa mazuri kwenye kazi yako, business na kila kitu hapa duniani. Unatembea kwenye mpango wa Mungu. Mwisho wa siku una urithi na uzima wa milele. Unaifurahia dunia na una uhakika na kesho yako itakuwaje. Hata yule mwizi akija, unasema anakuja kama mwizi. Hata yule mwizi akija, una kila kitu tayari, unaondoka, unawaachia na wengine salama huku duniani. Amen. Sasa unapokuwa na maarifa ya kimungu in general, ambayo ni uelewa na ufahamu na utambuzi juu ya mapenzi ya Mungu juu ya kitu fulani. Unapokuwa na maarifa ya kimungu kwenye kila kitu, unajiweka vizuri na Mungu na kwa ajili ya uzima wa milele.
Na hayo yote, kasema hayo yote yanafanywa na kufuatwa na yule anayemwamini Yesu. Anayemwamini Yesu ni nani? Ambaye ameokoka, amempa Yesu maisha yake. Neno la Mungu limebeba maarifa ambayo yanavusha watu wengi sana wenye utayari wa kulifuata. Hatua ya kwanza, taka utayari kwanza. Na kwa kuwa wengi wamefungwa au wameshikwa ufahamu, hawatambui na kuelewa maarifa ya kimungu. Kupata maarifa vizuri zaidi, nenda kaanze na kitabu cha Mithali. Kina sura 31 tu. Nenda kaanze nacho hicho, kisome vizuri kabisa. Muombe Roho Mtakatifu akuongoze na kuonyeshe maarifa ambayo anataka upokee kutoka kwenye hicho kitabu. Nenda kakisome, anza chapter 1, kisome mpaka mwisho. Haleluya. Tumefika mwisho wa neno.
Ni haja ya moyo